Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyo kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa na Mama Salama, tunapiga naye story kidogo. Najua mama na mambo mengi ya kuongea, mama naye na mtaa wake anausafishaga. Sisi tunapiga naye story bwana. Mama, kwanza vipi hali yako?
Ah, safi.
Pendeza mwenyewe na nywele zako.
Inshallah.
Saizi mtaa wako bwana wachawi wamepungua bwana, ndio maana kidogo unapendeza hivi au nini?
Kwa kweli hata tukipaka mafuta tuangazuka. Kwa sababu wachawi walikuwa wanatupoteza hadi nuru za uso, jinsi wanavyotukeshesha, kutulimisha, kwenda kusomba hiyo michango kwa Msimbazi kuileta huku juu. Yaani tunafanya kazi eka eka.
Kwamba mlikuwa mwarogo.
Ah, sasa ni aroga arogire hiyo. Twarogwa tena tulikuwa twarogwa haswa mpaka tupotezwa network.
Saizi kidogo mmepata afadhali. Naona bwana wale watu wanapiga kitabu, wanapiga Biblia, wanaomba, wanafanya, wanaombea mpaka mtaa.
Wale wanaoact sasa wale sio walokole.
Sio walokole vipi na watu tunakuta na Biblia kila mtu.
Mlokole sio nyimbo jamani. Kila siku nawaambia mlokole sio nyimbo. Khadija anaokoka. Anaokoka na anaokokeshwa na nini? Khadija kati mikoba haja ndo kakabidhiwa yeye, sikio mamake anavyojifanya yeye ndo anaingia kwenye wokovu. Kasema mikoba kamwachia Khadija. Unaona alivyokuwa anavyokuja kutuektia. Baada ya siku mbili Khadija eti naye anapiga maombi kabisa, eti kamaanisha anamtaka Juma arudi kwenye mahusiano yake. Unajua mimi nimekuja kuitwa na mtoto mmoja hivi kanifuata, akaniambia Mama Salama njoo kachungulie pale kwa Mama Khadija wanapiga maombi. Maombi unapigia nje. Maombi pigia ndani, tetea nafsi yako, ongea na Mungu wako. Ukituonyesha sisi, hayo maombi ndio Mungu akwambia ataitikia.
Wao wamesema wanafanya vile kwa sababu ile walilofanya la kutoa uchawi kimya kimya kupeleka kwa mchungaji kuchomwa mmebisha. Sasa wao wanafanya na maombi hadharani, kila mtu aone, ili sasa mjue kwamba ni kweli hivi vitu wanavifanya.
Ah, mimi bwana wale naona tu ana act, yeye na mama yake hamna lolote. Wale kwanza hivi wewe, yaani unajua wale mara sio niseme wadada na mama, ni mdada na mtoto, yani hata sielewi kwenye kundi gani. Kwa kweli wanatuchosha. Na hicho wanachoendelea kukifanya kama wana jambo lao huko kanisani, na kama ana tatizo lake anataka kulilipua hapa mtaani. Jamani, Mama Khadija take care. Kitakachokupata safari hii hatuhadisi, bali tutafanya action. Oh.
Lakini wewe unavyoona unaona kabisa kweli anaomba. Ulivyowachungulia pale, si umeona maombi alikuwa anayaomba pale?
Maombi yale mdogo wangu, hata mimi mwenyewe na uwezo wa kufanya hapa hapa nilipokaa.
Maombi
tena makubwa ya kuvunja na kubomoa. Alafu utasema huyu ni yule Mama Salama au nimemfananisha?
Napiga baka fire fire.
Yani yote unayojua maombi ya kuvunja na kubomoa na kujenga ngome kubwa. Ushawahi kuvunja maombi, yani maombi yale ya Musa ya kuhamisha kitu, ya kubalalua bahari, maombi yote. Kama ukuta uko nusu ajika umejengeka. Hayo ndio maombi ya kufanya vitu vile vya kizamani vya kubadilisha kitu kifanyike.
Lakini ya vitu walivyokuwa naviombea pale, wewe umeonaje? Ni sahihi?
Pale kuna kitu gani kilichokuwa kinaombewa? Mmoja anasema mapenzi yavunjike, mwingine anasema mapenzi yadumu. Wao umewaelewa. Kwa hiyo wao tayari wenyewe hawana ushirikiano wa kiungu. Moja hiyo. Na maana tayari washampa shetani nafasi kubwa sana, kama kweli walikuwa wanasali kwa kumaanisha. Nafasi shetani wamempa kubwa sana kwa sababu shetani anacheza sana akili zao. Sababu mmoja ni anapinga, mmoja anaomba. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo pale kuna utofauti jamani, hebu kweni waelewa basi, waangalieni hawa watu kwa makini afu kweni waelewa.
Khadija anaomba kwamba anaomba mume wangu anirudie, analia na kulia. Yale maombi yale anasema yeye ameokoka kwa sababu ya hilo. Labda kidogo wokovu haya nayo yanasadifu kweli.
Jamani, Khadija anaomba mume wake amrudie. Unajua mimi nimeshangaa, nimesikiliza mdogo wangu, nimekaa mahali nimenyuti. Yaani umbea na sengeo unanichoshaga, mwanzo nachoka. Maana kuna sehemu nilikaa chocho, yani unajua nimeangalia, nimeshuhudia. Mwisho wa picha nikaona mbona wananivuruga? Ah, mbona hawana maombi? Mbona hawa eka eka? Wanakujaga kwa wale walokole wenye ile speaker moja kawa wanasajili line. Wanaekaga hata barabarani hapo. Wanaomba, unaona kabisa huyu kweli yuko rohoni. Sasa nafikia sehemu wale sasa sisi tunaona kama hawapo rohoni wanatuektia.
Wameimba na wimbo wa kuabudu wale.
Yaani hiyo wazungu wanakuambia I don't care. Si unaelewa? I don't care.
Vifungu vya Biblia wanavitoa pale, Mama Khadija naona kabisa anavitoa vifungu vya Biblia.
Hawa na vifungu vyovyote. Mimi mwenyewe pia nina vifungu vyangu. Ila mimi Biblia nimeshika jamani sehemu mbili tunatembea nazo hata nikiwa nimelala usiku.
Salama.
Nikitaka kuingia kwenye maombi, naomba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Unihuisha nafsi yangu na kunitakasa. Sasa unaenda kuniambia mimi sio mtumishi wa Mungu? Mtumishi tayari hapa nikianza kuimbia na pambio unasema oh, Mama Salama kaokoka. Sasa haya hayakufanyi wewe ukaonekana mwokovu na kati bado matendo yako hayajasimama.
Unajua hiyo mistari inatoka kitabu gani?
Zaburi ya 23.
Kumbe unasoma soma.
Ah, nasoma kuna saa akili kivurugu hata kwa waganga sitaki, nakaa nasoma Biblia na nalia na Mungu. Mungu yeye anakupa nafasi, kuna saa anakupa nafasi ujieleze mambo yako. Na kwa Waislamu nao kuna saa wanashika msahafu au wanakaa anasoma nini dua zake, Mungu anampa nafasi ya kumsikiliza. Kuna saa huwezi kuomba na Mungu kisela, na kuna saa unaweza kumwambia wewe Mungu bwana mimi nimechoka, mambo kama haya mimi si mind wala nini. Kama vipi bwana hivyo yani fanya mambo yako bwana, maisha yaende. Maana kuna saa hapo sasa ndo ushaomba, ndo ushachoka. Alafu unaona Mungu kama vile kakupa mgongo, unamstua kisela. Na Mungu saa nyingine sometimes anageuka na kusikiliza kibosi, maisha yanaenda.
Namshtua kisela unasemaje?
Oya Mungu, sema nini unazingua. Kuna saa unapoombwa msikilize mwenzio. Haya mambo sio na mtu anaomba mpaka anamaliza machozi, hayo sio sasa, huo sio utukufu, huo ni kuharibu mshikaji wangu. Na Mungu anaelewa. Mungu sio kama unafikiri Mungu sometimes anakuwa msela, Mungu sometimes yani Mungu hivyo yupo hivyo. Amini usiamini.
Ametuumba kwa mfano wake.
Kwa mfano wake. Kwa kuna saa naye ana itikadi za kibangi bangi unampelekea vile vile. Sababu kuna saa unaomba ile kibikira Maria inashindikana. Unafanyaje?
Ile ya machozi sasa.
Yaani leo rika bo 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 machozi haya. Na Mungu kwa taarifa yako hata ulie ulieje, saa nyingine usizani anakusikiza kwa kulia. Wewe lia, maliza machozi yako yote ya mwilini, ukaushe maji ya mwili kitu gani? Sasa wewe saa nyingine nenda kwa Mungu, kuwa huru kama vile unavyoongea na baba yako mzazi. Jiachie kwa Mungu wako, maliza shida zako. Sio eti kwamba ukienda eti ukipiga magoti, Baba katika jina la Yesu. Huo sio utakatifu, ni unafiki. Ndio huo anauleta Mama Khadija.
Mama Khadija anasema najisikia vibaya sana mnapomsema vibaya kuhusiana na wokovu wake, akiangalia jinsi alivyoteseka mpaka kuacha uchawi.
Hana wokovu wowote jamani, dada ni mnafiki. Katika watu duniani wanafiki, bwana dada anaongoza kwa unafiki. Dada ni mnafiki mmoja matata. Na kama mnabisha, jamani, kuna jambo atakuwa anatutengenezea, anatuwekea cover mbele ili kutucheza na akili zetu.
Lakini atakuwa anayafanya sirini kwa sababu haya.
Basi bora yawe sirini ya trend. Lakini akiyafanya yaka trend, mtaniambia. Mimi si ndo Mama Salama.
Hivi ni kweli anaweza kweli akawa ana mitego yake kweli, sio kwamba
Yule kuna bomu kaliandaa. Kwa hiyo atafuta wakufa naye. Kama aendi kulilipulia kanisani ili bomu safari hii, basi atalipulia huku kwa wananchi. Ndio nakwambia sasa.
anaonekana mtakatifu yule ukimwona.
Ana cha utakatifu, mnafiki mkubwa ule kisturi.
Anasema yeye amepitia mambo magumu mpaka kipindi alishauriwa kwamba amesema anataka kuacha uchawi, wakamshauri vitu vingi. Baadaye kuna mtu akamshauri kwamba bwana, ukivuta bangi na uchawi haviendani kabisa, ikabidi apige hapa.
Asa bangi inatrendishwa, ataka kukamatwa tu yule, atafuta sungusungu wa mtaa wa mnyake. Bangi inatrendishwa. Hivyo mvuta bangi anajitrendisha.
Haiwezekani, ndio nimeona mara kwanza.
Mwenye akili na mwenye professional player. Wewe una akili zako timamu, mvuta bangi OG ukajitrendisha. Mvuta bangi ajitrendishi.
Anasema yeye alipigwa.
Eti alipigwa roba mara akala nyanya. Wewe unaelewa? Wewe mvuta bangi akula nyanya. Wakula nyanya wakati unarusha steam. Kwa vipi kula nyanya ndo komando yoso. Hii yani yule dada robota sasa yule uchawi unaenda una affect ubongo. Kuna kuelekea ubongo saizi ushachanganyika. Kumbe kwenye uchawi anauingizia na bangi, anawaiuzi mizimu yake. Matokeo yake ana data.
Amesema yeye alikuwa badimani, yani alichukua nyanya akang'ata.
Sasa ule ni uchizi. Wewe ung'ata nyanya utafuta uchachu. Nyenyenye ilikuwa mbichi, ilikuwa imeiva.
Imeiva nyanya kabisa, sio kama aliinunua yeye, kwamba alipola. Kuna dada alikuwa anapita akapiga roba, akapola, akachukua nyanya akala.
Alikuwa na njaa. Sasa wewe una njaa ufunguki. Ana njaa na kula nyanya za watu wanaopita njiani. Wenzake wanakaa hadi chips ya kaba nyanya. Alikuwa anakwenda kuunga mchuzi.
Amesema yeye kwamba nimehangaika sana kuacha uchawi. Sasa kafanikiwa kuacha uchawi kwa njia za tabu sana, alafu baadaye nyinyi bado mnamsema vibaya.
Hana cha njia za tabu, hana cha njia za zozote. Ndio tushamwambia. Kama anaandaa kuvaa bomu lake akalipuke nalo kanisani, awe makini. Jamani, awe makini. Narudia tena Mama Salama, awe makini. Oh.
Inawezekana atalipua kweli yule.
Ana hatari ya kwenda kufanya kwenye hilo kanisa. Jamani, mtumishi mmempata, kuweni makini na watoto zenu, kuweni makini na kanisa lenu. Litakajokuja kulipulika huko kanisani, hatutaki malalamiko.
Okay, bwana Mama Salama. Tunapoelekea mwisho, labda una neno gani la ziada unaweza kaongea hasa kwa hawa ambao wao wanapenda sana kuigiza igiza dini? Unakuta kuna wachungaji wanaigiza dini, au wengine waumini kama akina Mama Khadija, wengine ndo mpaka maombi wanakuja wanaombea barabarani.
Kikubwa tu kuweni makini. Sasa hivi kuna makanisa ya uongo. Na maana ule msimu tuliambiwa kuna manabii wa uongo, ndio naona wametrend sasa. Akiwemo Mama Khadija jamani. Kuweni makini na hilo kanisa alilokuwepo.
Okay bwana, asante sana kwa muda wako.
Haya, asante.